Unajua sometimes nisikia wafuasi wa Mheshimiwa Raila Odinga wakisema ya kwamba ati Ruto anarudi kwa kiti. Ndivyo ilivyo walidanganya Raila Odinga 2022 ya kwamba baba, hii tumechukua, kama kuna tapeli mwingine hapa mtu wa Ethiopia ambaye anaturule kule Migori, ati imeenda imeenda. Sasa Raila akajificha, Raila akakutana akajipata kule Zanzibar Tanzania, akijificha. My friend, kura au chaguzi ni numbers. Kama Waluya wameshinda Wajaluo na kura, alafu unakuja hapa unadanganya ati oh, Ruto anarudi kukuwa rais kimbinu gani? Unajua siasa ya Wajaluo ni siasa ya utapeli. Kama kuna watapeli kwa kura ni Wajaluo. Wanakutapeli na mdomo, siku ya kura wanaenda kulewa, hawapigi kura, hawapigi. Kama kura ya Mheshimiwa Raila Odinga ililala zaidi ya 850,000, my friend, hiyo ni kura ya Raila Odinga kama kwa ballot. Sasa toa Raila Odinga peleka hiyo, ama toa Raila Odinga peleka nyumbani, pea Ruto asimame. Kwanza watafanya hesabu rahisi. Wajaluo wataamini Ruto ni mwizi ya kura, hawataamuka kwenda kupiga, wataamini Ruto ameiba. Tayari wamepeleka Ruto nyumbani, hawajapiga na wanaamini Ruto anaiba. So hakuna mahali Wajaluo wanasaidia Ruto. Ruto wewe ulifanya blunder kutoa Kikuyu katika kwenye uongozi wa serikali, hapo ndio ulikosea. Jambo langu ya pili, mtu anajiuliza ati hakuna mtu anaweza toa Ruto, ati Natembeya sijui ana gari, kwani gari ndio anachagua mtu? Unajua siasa ya Wajaluo saa zingine ukiangalia ni peti. Siasa ya busa na changa na ba. My friend, tukue serious na nchi yetu. Saa hii Mkenya anaumia kwa sababu uongozi mbaya ya ndugu wa Yesu Kristo mdogo William Ruto. So mimi nikisikiza Mkenya anasema kwamba ati mtu hawezi kama kuna mtu ambaye ni rais kutolewa hii Kenya ni mheshimiwa ndugu wa Yesu Kristo mdogo William Samoei Arap Ruto. Ukiminus kura ya Milima Kenya utoe milioni 4.5 kwa William Ruto. Kwa Ruto amebaki na kura ngapi? Amebaki na kura milioni 3. Hiyo milioni 3 gawa, toa kura ya Waluya, kura ya Bungoma milioni 2 250,000, amebaki na kura ngapi? So Ruto anashinda wapi? Mimi nataka kuambia jamii ya Waluya, wakati imefika msimame kidete kama Luhya community. 202 wakati tulikuwa na free education, full free education ilikuwa ni kati ya Mluya na Mkikuyu. Uongozi ambao tumeona uongozi wa Kenya, uongozi nzuri, ni uongozi ya Mluya na uongozi ya Mkikuyu. Ndio uongozi ambao tumeona uongozi bora kwa hii Kenya. Kibaki aliposema na kijana wa Malwa ya kwamba tutakuwa na free education, baada ya mwezi 3 free education ikaletwa mara moja. Ya kwamba uongozi lazima ujue uongozi unatoka wapi na uongozi ni nini. Mimi nataka kuambia Waluya, kama kuna nchi bora ambayo itatengenezwa itajengwa na Mluya na Mkikuyu. Na hivyo ndio Natembeya anasema. Then unasikia mtu ambaye hana mbele wala nyuma, ajua atalala wapi, ajua atakula nini, anapinga Natembeya. Na yeye mwenyewe Natembeya anajaribu kumsaidia. Natembeya anasema kazi ya Mluya ni kubeba simiti nini trela moja. Na hiyo ndio kazi ni Mluya anataka. Unataka kusaidiwa utoke kuacha mambo ya kubeba simiti, wewe unakuja kupinga Natembeya. My friend, Mkenya mwenzangu, kama kuna mtu anajali Mluya hii Kenya ni gavana wa Trans Nzoia. Na kama kuna mtu anapenda Mkenya ni gavana Trans Nzoia. Imebeba kabila zote yako Kenya. Utapata Oria, utapata Kikuyu, utapata Jaluo, utapata Masai, kabila zote ambao wanaishi hapa Kenya, hadi Muhindi wako wapi? Trans Nzoia. Kila kabila. Na huyu gavana kama anaweza control hao watu wote, hakuna mtu ananungunika ya kwamba gavana anapendelea Wabukusu. Kama kuna mtu hawezi nungunika ya kwamba gavana anadhulumu. Sasa wewe ni nani ambaye unatuambia hapa? Wewe umezoea mtumbo kubwa na nani? Mudavadi kudanganya. My friend, nataka kusema hivi. Mtu ambaye anasaidia Mkenya leo hii ni gavana wa Trans Nzoia. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Fred Matiang'i, shikana Natembeya kwa sababu kazi ya Wakisii tutaopea KRA, Kenya Revenue, ndio hao wahisi ambao wanakataa kulipa ushuru, walipo ushuru. Kuna mtu anasema ako na kuku mingi na ushuru hatuoni kwa akilipa. So hizo kuku zake atalipia ushuru. So tunataka kuambia Matiang'i, shikana Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia, tukomboe Kenya. Na tutafute Mheshimiwa Ndindi Nyoro, tuweke hapo kando anatembea, na tushuke na tutafute Mheshimiwa Chairman Maina Njenga, tuweke hapo karibu.
Na tulete Mheshimiwa Babu Owino akuwe minister wa education. Hapo watoto wako sawa. My friend, wacheni siasa pesa peni mbili. Wewe unakuja hapo unatupigia PR ya EU, kwani EU itakusaidia nini hata mtu akipata? Utafaidika na nini? Kama hapa Kenya ndiye ameshinda kutengeneza, sasa EU ndiye atatengeneza. Hapa ndiye ameshinda. Kenya mali kidogo, kaunti 47 ndiye ameshinda. Sasa mpe inchi 55 atawezana? Hii kidogo tu ndiye ameshinda kupenya. Sasa ukipea inchi 50 atashinda wapi? Si ndiye atalia kwamba ameibiwa zaidi? My friend, wacha imani ya bangi. Kama unataka imani enda kwa kanisa uombe. Wacha imani ya bangi. Ati tunangoja celebration ya nini? Ya kulia. Enda ununue andika chifu kwa naye kwa mfuko. Machozi inakuja. Tushikane mikono tufuate mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia. Huyu ndio mkombozi ambaye tukomboa. Wacheni hizi pesa za peni mbili. Nikimalizia, kuna jangili moja ambaye tusumbua sana hapa Kenya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Gachagua, siasa ya ukabila tafadhali peleka kwako Mathira. Nupige ka bedroom yako ukifunga kifuli na padlock.
Sisi tuko na Maina Njenga.
Hapo ndio tuko.
Maina Njenga.
Hatuwami. Hapo kwa Maina ndio tuko.
Maina Njenga.
So kama kuna mambo yako ya binafsi, endo piga siasa ya boardroom.
Sisi
Siasa ya ukabila peleka nyumba yako.
na roho mbaya kama sura yako.
Kabisa. Huyu ndio jamaa ametusumbua zaidi. Mimi mwenyewe nimemtetea Gachagua. Gachagua bado anazungumza mambo ya Wakikuyu. Hii Kenya ni kubwa. Kenya sio ya Wakikuyu peke yake. Kwani Maina Njenga anafuatwa na Wakikuyu? Maina Njenga anafuatwa na kabila zote ambao wako hapa Kenya. So tunataka kukukanya mheshimiwa.
Mpaka Wagiriama.
Tunataka kukukanya Gachagua.
Mpaka Wakikuyu wote wote.
Wewe unataka kuleta jina ya kupiganisha Wakikuyu na kabila nyingine. Na hii nataka kuonya Wakikuyu. Msidanganywe na Rigathi Gachagua mkabila mpigane kwa jamii fulani kwa sababu ya interest yake. Gachagua hawezi saidia mtu hii Kenya. Gachagua anataka interest ya ukabila.
Alipewa koti.
Huyu Gachagua moja juzi alimkoa deputy president. Si huyu ndio jamaa ameibia Uhuru Kenyatta mbuzi? Huyu tu akaibia mama mjane.
Alipewa koti mpaka na biwote.
Mama mjane akaibia mama ngine mbuzi yake. Huyu ndiye Gachagua ndio juzi alikuwa anahangaisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta watoto wake kule. Akitaka kusema ati watoto wa Uhuru Kenyatta wanamiliki bunduki kinyume ya sheria. Gachagua uko nje, tutakukimbiza kama mwizi ya kibeti. Jaribu. Jaribu kupinga Uhuru Kenyatta Mount Kenya. Jaribu kupinga Maina Njenga Mount. My friend, utajua kwa huko nje.
Maina Njenga.
Umetupima bangi muda mrefu. Kaa kwako piga, na kama unataka kuwa siasa, wacha kabila. Hatutaki ukabila. Kabila unataka kupiganisha Wakikuyu, hakuna mtu atapiga Mkikuyu.
Na kwani si ameenda kwa baridi sasa atapiga
Kula baridi pole pole. Hii Kenya tuko na Maina Njenga, tuko na Uhuru Kenyatta. Nikimalizia, Uhuru Kenyatta ameambia Gen Z kitu moja. Mpiganene haki yenu. Na amesema msitishwe wala msiogope. Huyu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta babangu. Wewe ukidanganywa hapa, sisi tunafuata Uhuru Kenyatta yale ambayo anazungumza.
na Maina Njenga.
Uhuru Kenyatta amesema wewe Gen Z, nyinyi ndio dawa ya Ruto. Amesema wazi. Nyinyi ndio mnajua kukimbiza serikali. Kimbizeni hii serikali mpate haki yenu. So wewe ukikaa mahali tulitoa sasa huyu mwingine. Sasa tumebaki na nani? Mheshimiwa wa Maina Njenga, Uhuru Kenyatta na hao wengine.
Maina Njenga. Maina
Jambo langu ambao watoto wetu wametekwa nyara. Omosh wana wametekwa nyara, Nuru Okanga ametekwa nyara, Songa Songa ametekwa nyara, Wajackoyah ametekwa nyara.
abduction. Wajackoyah. Abduction.
Na hii tunataka kusema hivi. Wale watu ambao wameteka Omosh wana nyara na ameteka Nuru Okanga nyara na ameteka Songa Songa nyara. Tunataka kusema kwamba mmegusa Kenya. Muachilie Omosh wana mara moja. Muachilie Nuru Okanga mara moja. Muachilie Songa Songa mara moja.
Mara moja.
Muachilie Wajackoyah mara moja.
Mara moja.
Hatutaruhusu watu wa kuteka Wakenya nyara. Wacha kuteka wanabunge la mwananchi Jacaranda nyara. Mwachilie viongozi mara moja. Hatutaruhusu kutekwa nyara na watu ambao hawajulikani. Tunatoa karibu masaa mawili. Tunataka kuona Omosh wana hawa, tunataka kuona Nuru Okanga, tunataka kuona Songa Songa mara moja waachiliwe.
Asante sana. Na niko na harusi. Niko na harusi ya Charlene Ruto mwezi wa 4 tarehe 18. Charlene Ruto, naomba bunge la wananchi ya Jacaranda. Niko na harusi ya Charlene Ruto. Tushaorganize na baba yake Ruto. Niko na harusi. Na hiyo harusi naomba mnisupport